Za maisha na Saadati TV.
Tutakuwa na kusanyiko kubwa la JMAT katika kuadhimisha amani duniani ambalo litafanyika Karimjee. Nafikiri unalifahamu.
Ni kweli.
Na sisi JMAT kazi yetu ni amani, upendo, udugu, kukaa pamoja, Waislamu na Wakristo kukaa pamoja. Na hata rais wetu amesema tukiwa na jambo tuketi kwenye meza tuzungumze.
Asante. Kuhusu swala la watu ukatili, kufanyia ukatili, Mheshimiwa Mwenyekiti, unalizungumziaje hili?
Hili halikubaliki. Halikubaliki kabisa. Hata Mwenyezi Mungu hakubali. Ukiondoa uhai wa mwanadamu, Mungu hataki. Ukiharibu mazingira, Mungu hataki. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko kinyume na uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi viongozi wa dini tunasema kwamba hili jambo halikubaliki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama nyinyi mnalipinga, lakini linatokea hususan kwenye watu kukamatwa ovyo na watu kwenda kuuliwa. Hili unalizungumziaje Mheshimiwa Mwenyekiti?
Wanayofanya hayo ni wanadamu. Na usishangae wanadamu hawa wanaoyafanya hayo wanaingia makanisani, wanaingia na misikitini. Ni wanadamu ambao utu ndani yao haupo. Nafsi zao zimejeruhiwa, nafsi zao hazina utu ndani yao. Kwa sababu ukitaka kutoa nafsi ya mtu mwingine, angalia nafsi yako inasemaje. Kwa hiyo mimi ninavyoona ni kwamba tuendelee kuomba, tuombe kwa ajili ya nchi yetu, tuombe kwa ajili ya Watanzania tulionao, tuishi kwa amani. Haya mambo mbona yanatokea ikikaribia karibia nani? Ikikaribia kipindi cha uchaguzi? Kuna kitu gani wanakichafua? Kuna jambo wanalichafua hawa watu wabaya. Na watu wabaya, ngoja nikwambie, watu wabaya wamo. Na wewe kama mzazi unaweza ukawazaa watoto. Sasa kuna mzazi ambaye anataka kuzaa kibaka. Kibaka anatokea wapi?
Kwenye familia zetu humo.
Kibaka, hakuna mzazi anayezaa kibaka. Kibaka anaharibiwa. Yule mtu ambaye anaendea kuwa kibaka ni mazingira yamemharibu, jamii imemharibu. Ndio anageuka anakuwa mwizi, anakuwa muuaji, anakuwa ni sio kwamba amezaliwa akiwa hivyo.
Kama viongozi wa dini mnalisemeaje?
Sisi viongozi wa dini sasa ni wakati mzuri kuchukua hatua. Tena kuchukua hatua ya kusogea mbele za Mwenyezi Mungu. Na pia sio kusogea tu mbele za Mwenyezi Mungu, na wale tunaowahisi wana habari na wanaificha habari, basi waende huko wakaitoe habari.
Asante sana mheshimiwa. Saadati imefika kwenye tukio hili, unaizungumziaje?
Hiki chombo chema, chombo chema kiendelee kutoa taarifa kwa jamii na kuitaarifu kuhusu kujenga amani na mshikamano na upendo kwa watu wote.
Mimi ni mchungaji Imani Hatibu.
Ndio.
Kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania.
Ndio.
Usharika wa Mabibo External ambao kijiografia uko kata ya Makuburi kwenye manispaa ya Ubungo hapa tulipo hapa.
Kuna watu wengi wamekuja katika eneo lako hili. Wamekuja kufanya nini na wana jambo gani?
Watu hawa wamekuja kwa ajili ya itikio linaloendana na zoezi la kuchangia damu ambalo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wetu hawa chini ya mchungaji Kilososila Kalata mwenyekiti wa mkoa, taarifa ikawa imewafikia kutoka wilaya zote tano, Temeke, Ilala, Kinondoni, Kigamboni na sisi wilaya wenyeji ya Ubungo. Wamekuja hapa. Mimi kwa nini wamekuja hapa? Ni kwamba mimi ni sehemu ya timu ya viongozi wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam kama mjumbe kamati ya utendaji, lakini ni mdau kwenye uchangiaji damu huu mwaka wangu wa 19. Kwa hivyo hamasa ya wao kuja imetokana pia na mimi mwenyewe niliandaa ile tukio, nikawasiliana na viongozi wangu wa JMAT mkoa, wakaja. Na kuchangia damu ni tendo jema kama ilivyo kanisani, msikitini watu wanatoa sadaka. Kwa kwenye kutoa damu ni sadaka pia, kwa sababu unanusuru uhai wa mtu, kama kauli mbiu ya mpango wa taifa damu salama unavyosema, changia damu okoa maisha.
Na tukio hili limeanza muda gani?
Kwa hapa leo limeanza tukio hili tangu asubuhi majira ya saa 3 saa 4, lakini kwa sisi wilaya ya Ubungo katika miezi mitatu mpaka minne sasa, hii ni mara ya pili. Tulifanya hivyo mwishoni mwa mwezi wa 5 Tulifanyia pale ukumbi wa Riverside na leo tunafanya hapa Mabibo External. Ni kwa sababu yangu mimi kama mchungaji kiongozi, kwa niaba ya waumini, viongozi wetu pia wa kanisa ngazi ya dayosisi, taarifa hii wanaijua. Kwa hivyo mambo yanaendelea.
Okay. Na kwa muda gani litaishia hili zoezi?
Tunatazamia tulimalize zoezi hili kufikia majira ya saa 10 jioni.
Na baada ya hapa litaendelea tena sehemu nyingine?
Kwa ngazi ya wilaya na mkoa, uwezekano upo kulingana na jiografia na mipango na maeneo yetu, sababu maeneo yetu ni mengi. Hiyo kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine hawa mpango wa taifa damu salama unaoona unaoongoza hili zoezi ni kanda ya mashariki, ambao kazi hii wanapoifanya wao wenyewe wana vituo vyao, wana makao makuu yao pale Ilala. Kwa wanaweza wakasema wao ni wapi, lakini sisi kama wadau ndio tunaweza kuandaa sehemu, tukawaalika wakaja na vifaa na wataalamu wao wakatoa elimu, watu wakashiriki kwenye zoezi. Ndani ya wanaopokea mwito kuna wazoefu kama mimi, hata ukinipa elimu unanikumbusha tu, lakini hawa wapya wapya ndio mara ya kwanza, lazima umpe elimu kuchangia damu maana yake nini, faida zake ni zipi. Kwa hiyo inawategemea. Kwa mfano kama mimi nichangia damu leo na kwa inapasa ipite miezi 3 mpaka 4 ndio je kuchangia tena. Kwa hiyo itategemea itafanyikia hapa au kwingineko. Nitakuwa niko mazingira huru, sijabanwa nikashiriki, au nitasubiri ipite mpaka awamu nyingine. Ndio inakuwa hivyo.
Kama mwenyeji, mwitikio wake unasemaje kwa wananchi?
Kwa kweli binafsi nimefurahia kwa kuwa Jumapili tulihamasisha kwa waumini, kwa maana Jumapili ya juzi kwamba waje, baadhi yao wamefika na wanaowaona hao. Lakini sehemu kubwa hapa ni mwitikio wa wadau kutoka wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam kupitia viongozi wale wa wilaya na wale raia wengine ambao wanatokana na maeneo hayo ya kijiografia.
Unawaambia nini wananchi ambao wanakufuatilia sasa hivi na kuangalia duniani?
Nachoweza kuambia ni kwamba kuchangia damu kwanza ni sadaka mbele za Mungu. Lakini kuchangia damu ni sehemu mojawapo ya kuitunza afya yako. Damu inapotoka vile vimiminika au zile chembe hai zinapotengenezwa upya ni kutengeneza pia nguvu kwenye mwili. Na haimaanishi kwamba mtu akichangia damu leo basi atafute mchicha mwingi, matembele. Unakula kama kawaida vile vile, maji, vimiminika hivi vile vile. Unapofanya zoezi endelevu kuna faida za kihivyo. Lakini faida nyingine, ukiwa mchangiaji damu, hao mpango wa Taifa Damu Salama wanakupa kadi ya kukutambulisha.
Sawa.
Kadi wanaokutambulishia nayo inakupa wewe uhalali, ama wewe mwenyewe ukipata shida ya kiafya inahitaji kuongezewa damu, au ndugu mnufaika mwingine yote wa kwako wewe akihitaji msaada wa damu kupitia kadi yako, msaada unahitajika kwa haraka, unapatikana kwa haraka na mambo yanaenda sawa.
Neno la mwisho kabisa kwa Saadat TV, lakini kwa wananchi na wanaokufuatilia.
Mimi nishukuru kwamba kila mmoja kwenye kuijenga nchi anatimiza wajibu wake. Mimi kazi yangu kama kiongozi wa dini nafikisha habari njema za Mungu, watu wabaki kwenye mstari mnyofu. Ninyi kama watu wa habari, kazi yenu kuchukua hizi habari kuwapelekea watu dunia nzima waone. Kwa viongozi wetu wa juu, wao kuendelea kutupa miongozo na kuona tunaenda kwenye njia nyofu, tusiende kinyume, ili nchi yetu iwe salama, mambo mengine yawepo kama kauli mbiu ya kiongozi wetu mkubwa wa nchi, kazi iendelee.
Nikutakia kazi njema.
Asante sana.
Bye bye, wakati mwingine. Na hapa sasa tumekutana na makamu mwenyekiti baada ya kukutana na viongozi wote. Leo naye mwenye makamu mwenyekiti amekuja kwenye tukio hili. Kwa tumsikilize. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri sana, habari ya kwako bwana?
Safi, habari za siku mheshimiwa?
Alhamdulillah, tuonane bwana.
Tupo wallahi mheshimiwa.
Karibu.
Asante sana. Mheshimiwa, kuna tukio kubwa hapa. Unalielezaje mheshimiwa?
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah, amma ba'd. Ilivyo ni kwamba tupo hapa sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam pamoja kushirikiana na kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT ushirika huu wa Makuburi, tuna shughuli moja muhimu kwa ajili ya jambo la kiutu, jambo la kibinadamu. Tunachokifanya hapa ni kuchangia damu. Tunachangia damu kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuagiza juu ya binadamu wenzetu, tutendeane wema, tusaidiane. Kwa hivyo hapo katika mtu kuhitaji damu, hapa hatuangalii dini yake wala kabila lake wala jinsia yake, tunaangalia ubinadamu wake na utu wake, kwa sababu tunahitaji kujenga taifa hili. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, kumuokoa Mtoto ambaye amezaliwa chini ya miaka 5 lakini anahitaji damu ili aweze kusurvive. Kumuokoa mama mjamzito ambaye amejifungua lakini ametoa damu nyingi, anahitaji damu kumsaidia. Kumuokoa mtu ambaye amepata ajali sasa hivi tunavyozungumza, anahitaji ili aweze kusurvive apate damu yangu au ya kwako. Naam.
Mheshimiwa, mwitikio ukoje?
Mwitikio ni mzuri. Na unawaona watu wamekuja na wengine wanaendelea kuja, waumini wa kanisani wapo, wanachama wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam wapo, tupo na wenye viti wangu, tupo.
Unadhani imefanikiwa katika hili?
Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa tu. Tumefanikiwa sana kwa sababu kubwa ilikuwa damu ipatikane. Na ukitazama pale damu inapatikana. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa, na zaidi tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi tupo zaidi kwenye tabia njema, utu na ubinadamu. Mzee, unaweza ukawa umesoma sana dini, unaweza ukawa umehifadhi vitu vingi kwenye dini, lakini we dini ukawa huna kwa sababu huna tabia nzuri. Tabia nzuri ni katika mambo haya ya kiutu na ubinadamu. Unaweka pembeni yale ambayo unadhani yako sawa sawa, kwamba mimi nimesoma sana, mimi hivi, mimi vile, wakati elimu yako hiyo huitumii kuinufaisha jamii, jambo ambalo Mwenyezi Mungu ndio amekuagiza kuja kulifanya ulimwenguni. Kwa hiyo tumefanikiwa, na inshallah tarehe 21 na penyewe kwenye maana yote haya unayoona msingi wake ni wiki ya amani duniani. Wiki hii ya amani duniani, sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani ndo kazi yetu hiyo. Sasa sisi tunashughulika na amani. Kwa hiyo katika kuadhimisha wiki hii leo tukawa na tukio hili la damu tarehe 21, tunakualika wewe na wengine wote waje pale Karimjee. Inshallah tutakuwa na makamu wa rais mzee wetu Philip Mpango, tutakuwa naye pale. Kwa hiyo ni tukio kubwa la kidunia kwa Jumuiya ya Amani na Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam, na yenyewe itakuwepo pale inshallah kwa ajili ya hiyo. Naam.
Asante mheshimiwa.
Shukran wa jazakumullah khair.
Asante. Naam, mtazamaji wangu wa Saadati TV popote ulipo duniani, tunamalizana naye na mwenyekiti huyo wa makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kama unavyoona hapo, kamera yangu inakuzungusha huko na kuonyesha watu ambao walikuwepo hapo na wanaendelea kutoa damu wengi kabisa kabisa kabisa, tena na wanaendelea kutoa damu na wengine wanasubiri hapo, ambao walishotoa na wengine wanasubiri kama unavyowaona. Lakini pia hapa hapa kuna mwenyekiti wa Ilala. Huyu ni mwenyekiti wa Kinondoni, naye yuko katika mjumuiko huu wa kutoa damu. Mheshimiwa mwenyekiti, habari yako?
Nzuri bwana, habari yako?
Salama za saizi mheshimiwa.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona uko na raia wako hapo.
Bila shaka niko na wajumbe wangu wa JMAT katika wilaya ya Kinondoni, na niko hapa na viongozi wa kata ya Ndugumbi.
Ndio.
Naam.
Kikubwa haswa.
Kikubwa hasa leo tuko hapa kwa ajili ya kuchangia damu. Kama unavyojua, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT kazi yake kubwa sio tu kusimamia amani na utulivu wa nchi yetu na maendeleo ya nchi yetu, lakini sisi ni wadau wakubwa tunaofanya kazi hasa na serikali. Sisi ni daraja kati ya raia na serikali. Katika serikali mahospitalini kuna shida kubwa ya damu, na sisi tukaona tuwe miongoni mwa watu ambao tutasaidia kutoa damu kwa ajili ya ndugu zetu waliokuwa mahospitalini ambao wanahangaika kutokupata huduma ya damu. Kwa hiyo kupitia zoezi hili la leo, na sisi sio mara ya kwanza JMAT tumekuwa ndo mazoea yetu. Kila inapokuwa kuna tukio kubwa lipo, basi huwa tuna jambo moja lazima tufanye. Tukio likiwepo, mfano tuna siku ya amani duniani tarehe 21 ambayo itafanyika Karimjee kwenye viwanja vya Karimjee. Sasa kutokana na hilo tukaona kuna haja basi tuwakumbuke wenzetu wako mahospitalini wanahitaji damu, na sisi na ni wajibu wetu kufanya hivyo. Ndio maana tuko hapa.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Hongera katika.
Shukrani sana.
Haya, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Kinondoni. Lakini pia bado viongozi wako wengi hapa. Tunaye mwenyekiti wa Ilala. Mwenyekiti wa Ilala tunaye hapa, naye amejumuika katika majukumu haya. Mheshimiwa, habari yako?
Ni nzuri, salama, ni njema kabisa.
Habari za siku mheshimiwa. Vipi hali? Naam mwenyekiti. Naona umejumuika katika tukio hili na wewe leo.
Ni jambo zuri kwa sababu unachangia damu, ni sadaka ili kuwaokoa wenye mahitaji hayo.
Haswa? Ndio. Ala. Ndio mheshimiwa.
Tuna changamoto kubwa za wagonjwa, ajali, wamama wajawazito na magonjwa tofauti tofauti.
Ndio. Mheshimiwa, wewe umetoa? Mheshimiwa naye katoa, umeona anaonyesha hivi kwamba yeye ameshatoa damu, yani ana uhakika kabisa. Kwa hiyo Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mimi nashukuru. Nikuache uendelee kusimamizi.
Na mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Shukrani. Naam, mtazamaji wangu wa Saadati TV, hapa sasa ndo niko na mwenyekiti muhusika mwenyewe, atajitambulisha alafu kisha ataelezea takwimu angalau zilizofikia mpaka kufikia sasa hivi. Saadati nataka kuondoka kwenye sehemu ya tukio. Mheshimiwa, habari yako kwanza?
Salama kabisa.
Habari za sasa hivi?
Njema sana.
Mheshimiwa mwenyekiti, jitambulishe jina lako alafu kisha tuendelee na ratiba.
Mimi naitwa Mchungaji Imani Philbert Baigima, mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Na hapa mpo Ubungo katika kata yetu ya Makuburi, mtaa wa Mabibo, barabara ya Makuburi kuelekea Mwongozo.
Asante.
Na tuko kwenye kanisa la KKKT ushirika wa External Mabibo. Tuko hapa kwa ajili ya zoezi la uchangiaji wa damu salama. Zoezi hili limeandaliwa na uongozi wa mkoa, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini na mchungaji kiongozi wa kanisani hapa ambaye ndiyo mchungaji Imani, ambaye ni kama sadaka anaitoa kwa Mungu kumshukuru Mungu kwa miaka 10 ambayo ameishi kwenye huduma. Ameona afanye matendo haya ya huruma kwa ajili ya jamii. Lakini kwa upande wetu sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani, sisi hii ni wiki ya amani duniani. Kuelekea kilele cha amani duniani, tumeona tuungane naye ili tuweze kuokoa maisha ya watu kwa kuchangia damu salama.
Asante.
Na tuko hapa na mpaka sasa zoezi linaendelea na watu wanazidi kujitokeza kwa wingi, na mpaka sasa toka tulivyoanza ile saa 4 mpaka sasa hivi tuna unit 23, na yule ambaye yuko sasa kwenye huduma sasa atakuwa ni unit ya 24. Kwa hiyo mpaka jioni tutakuwa vizuri zaidi.
Mwenyekiti, hongera sana bwana.
Asante sana.
Umefanya kazi kubwa sana.
Asante sana.
Naona watu wako wengi wanaendelea kuchibuka kutoka.
Watu wako wengi na wanakuja na wengine wako njiani, kwa sababu wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam ambapo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wako hapa tayari. Tuko na mwenyekiti wa Ilala, mwenyekiti wa Kinondoni, mwenyekiti wa Temeke na mwenyekiti wa Kigamboni, wote wako hapa. Na mimi sasa kama mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo niko hapa kusimamia hili jambo kama wilaya mwenyeji.
Hivi kwa nini imefanyika hapa? Umefanya jambo gani mpaka kufika hatua hii?
Mimi nadhani mkoa wamewiwa kutuletea jambo hili katika wilaya yetu ya Ubungo, na kwa sababu Ubungo ni lango, mtu haingii Dar es Salaam mpaka apitie Ubungo. Kwa hiyo sisi Ubungo ndo Dar es Salaam yenyewe.
Mwenyekiti, hongera sana bwana.
Na ndio maana tuna salamu yetu tunasema amani ya Ubungo, amani ya Dar es Salaam.
Ama asante mwenyekiti.
Yeah. Yes.
Basi nikutakia usimamizi mwema.
Asante sana.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante. Naam, nilikuwa na mwenyekiti wa Ubungo, ndio tulikuwa tunaagana hapo. Mimi ninashukuru sana kuwa na wewe popote ulipo mtazamaji wangu duniani. Naagana wewe, endelea kunifuatilia Saadati TV. Hii ni Saadati TV. Asante.
Angaza Maisha na Saadati TV.